Mwambia sitakupungukia, hakuna atakayesimama mbele yako, lakini anasema uwe hodari. Si umeelewa? Uwe hodari kufanya nini? Uwe hodari kuyatunza, uwe hodari kuyashika haya, maana ni wewe utakayewalisisha watu hawa. Na ili neno liwe kwako la kinabii, na ili neno liwe kwako la kinabii, na ili neno liwe kwako la kinabii, liwe kwako na familia yako, liwe kwako kwa watoto wako, liwe kwako kwa familia yako, kwa ukoo wako, liwe kwako kwenye ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kitu ambacho nilipenda katika ufunuo huu, nikawa nafuatilia mfululizo. Kwa nini Mungu anamwambia hakitakuwepo kitakachosimama mbele yako, halafu tena anasema uwe hodari? Nilipofuatilia sura zilizoendelea, ndio Mungu akaniambia kaseme na watu hawa, kawaambie vitu hivi, kawaambie vitu hivi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hata sasa ninakwenda kuwafanyia. Huu ni mwaka wa kuanzisha. Kuna mambo tunakwenda kuanzisha, wala si uongo, wala si uongo, tutakwenda kuanzisha. Lakini ni wewe pia unaoenda kuanzisha, ni wale wanaokumbuka, ni wale wanaotembea katika unabii, ni wale wanaotembea katika neno hili. Waliofanikiwa ni wale waliotunza na kuyashika yale yote ambayo Mungu aliwaambia, ndio waliofanikiwa. Walioenda Kanaani si wote, walienda tu walioshika maagizo ya Mungu. Shika na wewe